Naibu wa Rais Jaramogi Oginga Odinga hii leo wameandaa ibada ya kuadhimisha miaka 30 tangu kuaga kwa kiongozi huyo wa taifa. Viongozi kutoka pembe mbalimbali nchini na hata nje ya nchi wamemkumbuka kiongozi Jaramogi kama kiongozi aliyekuwa mtilifu na asiye na moyo wa kinyongo.
Kilichokufa kiliishi na kwamba unaishi ili ufe.
Development of Africa. In a nutshell, the press must be involved in championing the correct direction of development in Africa.
Zaidi ya miaka 30 tangia kutupungia mkono wa buriani, hafla ya kumkumbuka aliyekuwa naibu wa rais hayati Jaramogi Oginga Odinga imeandaliwa katika kanisa la Kianglikana la St. Stephen's Kisumu.
Yeah, that was a statement Jaramogi made in London. There was a scandal which was in the Times in London, and we were there with Othigo Otieno.
Viongozi mbalimbali wakiwemo kinara wa Azimio Raila Odinga na yule wa serikali Moses Kuria walizidi kummiminia sifa teletele Jaramogi kwa kile walichokitaja kama kiongozi wa wote kwa juhudi zake za kuhakikisha Wakenya wa matabaka mbalimbali wanapata elimu.
30 years ago, by the time my father-in-law was passing on, he had four daughters-in-law, were led by Dr. Ann Oburu. Is Ann here? Dr. Ann Oburu. Unfortunately, Ann is not here. There was Margaret Agola. Margaret is gone. She's deceased. She's no longer there. And then there was Tabu Osewe, who is here. Tabu is a MCA, elected MCA in Bondo, Sakwa West. And the fourth one is me. So today, this mantle has fallen on me to talk on behalf of Jaramogi.
Seneta wa Kitui Enoch Wambua akifika na ujumbe maalum kumwakilisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kumkumbuka Jaramogi kwa jitihada zake za kulinda demokrasia. Seneta huyo amemtaka Raila kuhakikisha kuwa viongozi wakaidi katika muungano wa Azimio wanatimuliwa.
I have a lot of respect for three people, three leaders in this country. The first person that I truly respect, and that is why I am here on a Saturday, ni huyu mzee Jaramogi Ajuma Oginga Odinga. Because when he had an opportunity to form government and become president of the Republic of Kenya, he passed that opportunity and said, we can never do it for as long as Johnstone Jomo Kenyatta is in detention.
Wengi waliohudhuria hafla hiyo walimtaja na kumkumbuka mwenda zake na kushinikiza kuendelezwa kwa jitihada zake kama kiongozi wa taifa. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.